Bana, kuna simu mpya kutoka Tecno, simu ya mwaka 2023, na hii ni simu katika zile list ya simu ambazo zinatoka katika model za Camon. Hii ni CAMON 20. CAMON 20 ni simu mpya ambayo inapatikana katika edition tatu tofauti. Kuna CAMON 20, CAMON 20 Pro na CAMON 20 Premiere. Unatakiwa kuelewa tofauti iko wapi. Good news kutoka Tecno ni kwamba hizi simu zinakopeshwa. Pale ambapo utaenda katika duka lolote la Tecno ukihitaji simu zinakopeshwa, na zinakopeshwa pasipo riba hata shilingi moja. Yaani ukienda, haijalishi unataka Pro ama Premier, wakikwambia ni shilingi 50 ama shilingi 5, utalipa hiyo hiyo 5 kwa mkopo pasipo riba yoyote. Lakini leo nataka nikupe habari kuzihusu, alafu and then uje kuniambia wewe ipi ambayo unadhani ni best zaidi na kwa nini. CAMON 20 Pro inapatikana katika aina mbili. Ipo ambayo ni CAMON 20 Pro 4G na CAMON 20 Pro 5G. Hii ambayo nimeishika utaona ina leather kwa nyuma, back cover yake ni leather. Hii ni 5G. Alafu ipo nyingine ambayo haina leather, hii ni 4G. Ipo nyingine ambayo sasa ni nyeupe, hii ni Doodle Edition. Uzuri wa Doodle Edition zote ni 5G. Na hii nyingine ambayo nimeiweka pembeni, hii ni CAMON 20 Premiere, lakini pia ni Doodle Edition. Doodle Edition kuna mtu anaitwa Mr. Doodle, lakini jina lake kabisa ambalo linapatikana katika vitambulisho anajulikana kama Samuel Cox. Huyu ni British, yeye ni mtu wa sanaa. Hiyo michoro ambayo unaiona hapo ni michoro ambayo inajulikana kama Doodle, ndo maarufu kwa jina hilo. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anatumia sanaa kwa kutumia hiyo michoro, ndio maana akaitwa Mr. Doodle. Mr. Doodle kitu ambacho anakifanya, anatumia hiyo michoro kuweka katika kitu chochote kile ambacho atakuwa nacho. Inawezekana akawa na simu, akawa na TV, na shuka, na taulo, ukuta, akaudecorate kwa kutumia hiyo michoro. Kwa hiyo ndo sanaa yake ambayo inamfanya anaishi duniani. Kwa hiyo sasa Tecno kitu ambacho wamekifanya, wamechukua sanaa ya Mr. Doodle na kuiweka katika simu hizi mbili ambazo nimezishika. CAMON 20 Premiere, CAMON 20 Pro ina Doodle Edition. Tunasema ina teknolojia ya Mr. Doodle ama sanaa ya Mr. Doodle imewekwa humu ndani. Ukiona kwa nyuma ni back cover yake ni nyeupe. Ukichukua hizi simu ukiwa nazo sehemu zenye kiza, inabadilika huku nyuma, inatokea hiyo sanaa ya Mr. Doodle. Utaona kumeandikwa CAMON 20 Mr. Doodle, alafu utaona kuna decoration nyingine za Doodle ambazo zinatokea. Ukichukua Doodle Edition ukifungua katika box yake ndani, package ambayo utaikuta katika CAMON 20 ambayo sio Doodle Edition ni vile vile, ila kuna vitu ambavyo vinaongezeka. Kwanza box ya Doodle Edition utaona tu kwenye box yake juu kuna michoro ya Doodle, lakini ukienda ndani kitu ambacho kimeongezeka ndio utakuta chaji, utakuta kuna cover, utakuta kuna earphones, lakini utakuta kimeongezeka pale kuna sticker za Doodle. Kuna sticker ambazo unaweza ukazibandika simu yoyote, kitu ambacho hukipati katika box ya simu ambayo sio Doodle Edition. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuelewa. Na ukienda katika design zote ziko sawa, zina square, zina round corner. Tofauti ni kwamba hii ina leather, hii haina leather. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Na katika upande wa kamera sasa, zina kamera tatu nyuma, kamera tatu nyuma. Ukishika simu ambayo ni CAMON 20 Premiere, haijalishi itakuwa ni Doodle ama sio Doodle, kamera yake ambayo ni main kabisa ina megapixels 108, alafu and then self camera ina megapixels 32. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Ukienda katika simu ya CAMON 20 Pro, main camera ina megapixels 64, alafu kuna macro ama depth lens yenyewe ina megapixels 2, self camera megapixels 32. Na katika upande wa storage, CAMON 20 Premiere storage yake ni 512 GB ikiwa na RAM ya GB 8. CAMON 20 Pro storage yake ni 256 GB, RAM ni ile ile GB 8. Simu zote za CAMON 20 ambazo ni CAMON 20 Pro kasoro ambayo ni 4G. 4G peke yake inatumia chip ambayo ni Helio G99. Ukienda katika simu nyingine zote ambazo zimebakia, 5G ya Pro na Premier inatumia chip ambayo ni MediaTek 850, MediaTek 8050, chip ambayo ni chip kubwa sana. Kwa wale watu ambao ni wapenzi wa kucheza game nini, najua wanaelewa kuhusiana na hiki kitu ambacho nakizungumzia. Na uzuri ni kwamba zote katika upande wa operating system zinatumia Android 13, lakini sasa CAMON 20 inatumia Android 13, HiOS 13 pia. HiOS hii ni HiOS ambayo ina vitu ambavyo ni extra kulinganisha na HiOS nyingine. Cha kwanza ambacho kipo ni noise cancellation.
Noise cancellation kwa maana ya kwamba ukiwa unaongea na hii simu, kama uko sehemu yenye kelele, Kariakoo, simu yoyote, mnaongea vizuri kwa sababu inafanya noise cancellation. Lakini pia kuna AI gallery. AI gallery kitu ambacho inafanya, ina track sura. Zile picha zote ambazo ulipiga na Salma zinakaa sehemu yake, ulizopiga na Siko sehemu yake, na Saddam zinakaa sehemu yake. Hiki ni kitu kizuri sana. Lakini pia katika upande wa betri, zote zina betri ambayo ni milliamp hour 5000. Kitu kizuri, betri kubwa sana, maana yake ni kwamba utakaa nayo muda mrefu sana. Na ukienda katika upande wa chaji sasa, CAMON 20 Premier inakuja na chaji ambayo ni fast charge ya watts 45. Ukienda katika CAMON 20 Pro yenyewe ina fast charge lakini ni watts 33, kwa maana ya kwamba dakika kidogo zinapishana. Kama hii itachukua dakika 45 kuwa full, hii itachukua lisali moja na kidogo ili kuweza kufika full charge. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Na kingine ni katika upande wa security. Najua simu bila security siku hizi mambo hayaendi. Uzuri ni kwamba CAMON 20 inakuja na in screen ama tunasema under screen fingerprint. Kwa hiyo pale ambapo ukiwa na simu yako una tap pap kwa kutumia fingerprint yako, simu inafunguka. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Bana, asante sana. Till next time.